Ndugu waandishi wa habari, karibuni katika mkutano huu ambao tunaofanya hapa Mwanza. Lengo la kualika siku ya leo ni kuwaeleza baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika kambi yetu ya timu ya Yanga kuelekea mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Pyramids siku ya Jumapili. Jambo la kwanza ni kuambia kwamba tumehamisha kambi kutoka sehemu ambayo tulikuwa mwanzo na tumehamia Victoria Palace hapa Mwanza, na tulikaa kule kwa sababu bookings zilikuwa zimejaa, maana watu walikuwa wanasema sema sana bookings za hoteli nyingi zilikuwa zimejaa na zilikuwa zinapatikana kuanzia siku ya leo tarehe 24. Kwa hiyo tumehamisha kambi, tumeleta hapa ambapo ni sehemu yenye utulivu, sehemu nzuri ambapo wachezaji wetu watapata nafasi ya kutulia zaidi. Lakini jambo la pili ni kwamba maendeleo ya timu yetu yako vizuri. Tumeendelea na mazoezi siku ya leo. Hali ya wachezaji wetu ambao ni majeruhi inaendelea vizuri. Kama tunavyofahamu kwamba katika mchezo wa jana wa kirafiki mchezaji wetu Mebin Kalengo aliumia mguu, alivunjika mguu, mfupa mdogo, na utaratibu umekwisha fanyika. Matibabu yake yatachukua muda wa wiki 8 mpaka 12 kupona kabisa. Na sasa hivi tumefanya mchakato wa kumrejesha Dar es Salaam ili aweze kupata matibabu zaidi. Na wengine wanajiuliza kwa nini tumempeleka Dar es Salaam. Tunampeleka Dar es Salaam kwa sababu Yanga ipo Dar es Salaam, na ili aweze kuwa na usimamizi mzuri, maana yake ile operation inataka kufanyika ifanyike Dar es Salaam. Akifanyiwa Mwanza, maana yake itabidi kuwa tunatoka Dar es Salaam kuja Mwanza kwa ajili ya kliniki na vitu kama hivyo. Sasa tukasema bora afanyiwe Dar es Salaam, sehemu ambayo madaktari watakao kuwa wamemfanyia itakuwa rahisi zaidi kuendelea kumwangalia siku hadi siku. Kwa hiyo ndo hali halisi ya mchezaji wetu Kalengo. Wengine wanaendelea vizuri na kambi iko imara, kwa maana kwamba mazoezi yanaendelea vizuri na maandalizi dhidi ya Piramidi yanaendelea vizuri. Mwalimu ametuhakikishia kwamba wachezaji wote mpaka sasa hivi kwa asilimia 90 wako tayari kwa mchezo dhidi ya Pyramid. Sio mchezo tu, lakini pia wako tayari kwa ushindi dhidi ya Pyramid. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana pia kwa leo kueleza ni juu ya namna gani watu wanaweza wakapata tiketi, maana tumekuwa tunapata maswali mengi sana kuhusiana na tiketi zinapatikana sehemu gani, tiketi zinaanza kuuzwa lini. Kwa hiyo tiketi zitaanza kuuzwa kesho siku ya Ijumaa katika maeneo ambayo nitayataja hapo. Tunaleta kampuni maalumu ambayo itashughulika na kuuza hizo tiketi. Kwa hiyo na tiketi zitakuwa zina alama maalum. Kwa hiyo usije ukachukua tiketi mtaani alafu ukaja uwanjani ukapata tabu. Kwa hiyo tunawasihi watu wanunue tiketi kutoka katika maeneo ambayo tutayasema, na tiketi ziwe halali na zina alama ambazo tutazieleza hapo baadaye. Kwa hiyo kwa sasa hivi tiketi zitaanza kupatikana kesho kama nilivyosema siku ya Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi. Nyamagana uwanja wa mpira pale tiketi zitakuwa zinauzwa pale. Nyegezi basi stand kutakuwa kuna eneo ambalo maalum, kuna wakala pale wa kuuza tiketi. Buzuruga basi stand zitapatikana tiketi pale. Ukifika pale tu kuna banda litakuwa lina alama ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ukienda pale utapata tiketi. Buhongwa shule ya msingi tiketi zitauzwa pale pia. Igoma basi stand tiketi zitauzwa pale. Lakini pia Pasiansi pale Lenana Hotel kutakuwa na kituo, kutakuwa na muuzaji wetu wa tiketi. Sehemu nyingine ni uwanja wa CCM Kirumba ambapo mchezo utafanyika, tiketi zitauzwa pia pale. Mkolani basi stand pia tiketi zitapatikana. Posta Pamba Road pamoja na Buswelu Center. Kwa hiyo haya maeneo yote pale petrol station, petro ya Buswelu pale. Haya maeneo niliyoyataja ndipo tiketi zitakuwa zinauzwa kuanzia kesho mpaka Jumapili saa 6 mchana, kwa sababu baada ya pale saa 7 tena tiketi zitakuwa haziuzwi. Kwa wale ambao wanatoka mikoani, wanatoka mikoa ya Tabora, Shinyanga na sehemu zingine, tumeweka utaratibu mzuri sana wa kupata tiketi. Tunasema kwa matawi ya Yanga, wanachama wa Yanga ambao wanakuja kwa mabasi wanajiorganize, wawasiliane na watu wa Yanga mkoa wa Mwanza. Wao watakuwa na utaratibu mzuri wa kuwakatia tiketi na kuwakabidhi tiketi mapema zaidi, ili kuepusha ule usumbufu kwamba wamefika hapa alafu wanapanga foleni, matokeo yake wanajikuta wanakosa tiketi. Kwa hiyo wao tumewekea utaratibu wa wawasiliane na viongozi wa Yanga mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kupata hizo tiketi zao. Kwa hiyo kama watatuma wawakilishi aje kuwakatia tiketi itakuwa rahisi zaidi, lakini kama watashindwa basi wakiwasiliana na huyo Kiongozi atawafanyia utaratibu wa kupata tiketi zao kwa urahisi zaidi. Kwa wale mashabiki wengine ambao wenzangu na mimi oya oya tunataka tu kwenda wenyewe uwanjani, basi vituo ndo kama hivyo tumeviainisha. Ni vizuri zaidi ukapata tiketi yako mapema na ukawahi uwanjani mapema. Tumeandaa huduma mbalimbali pale uwanjani, kwa maana kwamba maji yatapatikana kwa urahisi, vinywaji vingine vitapatikana kwa urahisi, lakini pia chakula kitapatikana kwa urahisi zaidi uwanjani. Kutakuwa kuna varieties za vyakula, kwa hiyo bei mbalimbali zitakuwepo pale, kuanzia yule atakayekuwa na shilingi 1000, 2500 mpaka 15,000. Tumewaandaa watu wa vyakula waje watoe huduma hizo kwa mashabiki wa Yanga watakao kuja uwanjani siku hiyo. Kwa hiyo tuna siku hizi tatu za kuuza tiketi za mchezo huo wa Yanga dhidi ya Pyramids. Kingine ni kwamba leo majira ya saa 2 usiku tunawapokea wageni wetu Pyramids, watakuwa wanaingia hapa kwa maana ya kikosi kizima, benchi la ufundi na wachezaji. Lakini tumepokea viongozi wao siku ya jana Jumatano, tukazunguka nao hapa mjini kuwaonyesha viwanja mbalimbali, wachague wanachotaka kufanyia mazoezi. Wamechagua uwanja wa Nyamagana ambao wao ndo watafanya training kuanzia kesho asubuhi na jioni kabla ya kesho kutwa kutumia uwanja wa CCM Kirumba. Pia tumewazungusha kwenye maeneo mengine ili wauone mji wa Mwanza kwa sababu walileta malalamiko kwamba wamepelekwa machinjioni, wamepelekwa kwenye mji ambao haujulikani. Kwa hiyo wanaona kama wamekuja kufanyiwa hujuma. Kwa hiyo tuliwaondoa shaka waje waone kwamba tumeambia mmeletwa katika jiji moja ya majiji makubwa kabisa katika nchi yetu, tumewaleta katika sehemu salama na miundombinu ya uhakika. Kwa hiyo tuliwazungusha mji wa Mwanza sehemu mbalimbali, wameona na wameridhika na wamefurahi sana. Kwa hiyo tofauti na ile notion ambayo walikuwa nayo kwamba tunawapeleka sehemu labda machinjioni tunaenda kuwafanyia fitna. Kwa hiyo wameridhika, na hata uwanja wa CCM Kirumba wenyewe wameingia, wamekagua mpaka vyumba, wamekagua nyasi za uwanja, wametembea ile jana, wameuona, wameridhika kwamba kweli ni uwanja wenye standard ya kucheza mchezo wa kimataifa, na wamesema tumewaleta sehemu salama na wamefurahi. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya maendeleo ya mchezo wetu kwa siku ya leo.